I love you kipenzi cha kwangu pale kibao chao kutoka kule wanaitwa wana Unique Singers ndani ya 92.9 Radio Tumaini Mwanga wetu. Natufikisha saa 6 na dakika 34, msikilizaji, ukiwa nami Susan Mwenyewe kitoto la kienyeji.
Na Jane Kiarie.
Dadangu Jane, wanasema siku zote bwana, si kila mtu ni mzungumzaji.
Eh. Mm. Kabisa.
Unaweza kuona kuna jambo ambalo unahitaji kulisema lakini linakushinda.
Mm. Ai.
Unashindwa kuzungumza kabisa.
Ala. Jambo lipi?
Mm-hmm.
Mm.
Unauliza jambo lipi?
Jambo lipi?
Hivi ushakutana na mwanakaka labda yeye ameweza yani the facial expression pamoja na jinsi anavyokuandama, anavyokufuatafuata, yani anavyokufuatilia sana.
Mhm. Eh. Na matendo. Mm. Mhm.
Azungumzi lakini anakufuatilia sana.
Aje. Aje.
Manake kuna huyu mwanadada yeye anasema kwamba kuna mwanakaka ambaye yeye anamfuatilia sana.
Eh. Mm. Mhm.
Yaani kumfuatilia anamfuatilia kanisani, mahali anapokwenda anamfuatilia. Wakiingia kanisani, kama ameingia misa ya kwanza, hata yeye atataka kujua kabisa ameketi wapi.
Mhm. Ai.
Ataenda hata kama atakaa karibu na yeye, lakini atakaa just next.
Mm.
Unaona kwamba hiki kuna kiti cha mbele hivyo, yeye anaweza kaa nyuma yake.
Mm. Okay.
Mwanadada yuko mbele, mwanakaka yuko nyuma.
Yuko nyuma.
Mwanadada ajui kama mwanakaka ameingia nyuma, ameketi pale nyuma yake, lakini mwanakaka yeye ndo anajua kabisa yuko mawindoni.
Mm-mm. Nyuma yake, ehe. Ana lengo.
Anawinda sasa, anatafuta mke, yule ambaye ni mke ambaye atakubali kabisa kwamba jamani, aweze kumvisha pete.
Mm. Ehe. Mm.
Huyu amekuwa akimfuata sana kanisani, ameshamfuatilia sana mahali anakoishi anapajua. Hajawahi kwenda, lakini amejua kabisa huyu mwanadada mahali ambapo anaishi.
Hivi niulize?
Marafiki zake pia anawajua.
Eh. Ni detective huyu?
Na si eti kwamba ashaizungumza na hawa marafiki, hapana.
Mm. Mm.
Lakini amemfuatilia sana.
Mm.
Wakitoka kanisani anaweza kuja tu akapita tu karibu na yeye, alafu anacheka tu ile just to be happy.
Mm.
Anacheka tu pale. Lakini kulingana na anavyokuja sasa, ashajua kabisa huyu mwanakaka, yani wanasema kwamba anawinda, na ndio ashasema kwamba mimi niko hapa, lakini ameshindwa kuzungumza.
Mhm. Mm. Mm.
Kuwa wa kwanza kuzungumza.
Ehe.
Kama ni wewe mwanadada utazungumza ama utasema wacha aseme?
Mhm. Mimi kulingana na mimi sitazungumza. Eh, sitazungumza Suzi.
Wewe utanyamaza?
Nitanyamaza.
Ngoja.
Yuko mawindoni, ananiwinda mimi. Tena mimi ndio hapo nikuje nimuongeleshe.
Jamani, si amesha kuonesha kabisa.
Ah ah. Ah ah.
Yani yule mwanakaka si, yani ni wale ambao hawajui kuzungumza na mwanadada.
Mm.
Wacha nitumie ile neno kukatia.
Eh.
Ndio unielewe vizuri.
Okay.
Yani kule ambako kutoa sasa yale maneno, unajua sijui nini, sijui nini, yule mwanakaka pale sasa ndio kuna weakness yake.
Amepata nguvu ya kunichunguza akajua ninapoishi. Akanifuatilia mpaka kanisani akajua pali naketi. Lakini nguvu ya kuzungumza hana.
Jamani, kuna watu wako shy kuzungumza.
Basi aendelee kukaa hivyo hivyo.
Sasa kwa nini sasa? Manake huenda ndio sasa Mungu kamtuma aje jamani aanze kukuchunguza, achunguze. Sasa kwa nini jamani hata usimsalimie basi ndio kama atafunguka afunguke.
Salamu nazo nitamsalimia, lakini kuzungumza zaidi, ai, aendelee kukaa hivyo hivyo.
Kwa hivyo wewe
Wakati ata gain courage ya kuniongelesha.
wewe utajitia kabisa amnazo.
Niko tu. Hamnazo kabisa.
Msikilizaji, hebu tusaidie huyo mwanakaka. Sasa yeye ameshajiona, yani ashaonesha kabisa kwamba ameweka mambo tu wazi kwamba jamani hivi wewe mwanadada jamani wewe sasa nashindwa nitaanzia wapi, lakini kwa kulingana na vile ambavyo yani anavyojieleza kwa matendo tu, amekuchunguza, ukiingia kanisani anaketi pale nyuma ya kwako, yani amekufuatilia sana, lakini kule kuzungumza ameshindwa.
Mm. Mhm.
Kama ni wewe mwanadada utazungumza ama utasema mimi sizungumzi, mimi kusema kweli.
Ujue Suzi,
Mimi na huku kuzungumza kwangu mimi.
wazungu wanasema a serious detective needs courage. Sasa wewe umenipeleleza, umenipeleleza jamani, haya mambo ya kupelelezana hapana. Wewe njoo na nia yako waziwazi, weka nia yako waziwazi.
Kwa hivyo
Kama ni kuongea tutaongea. Usipoongea sasa mimi nitajuaje una nia gani jamani?
Kwa hivyo ajieleze.
Ajieleze tafadhali.
Lakini sasa kama amejieleza kwa matendo ameshindwa kuzungumza.
Itabidi sasa azungumze pia.
0700008738 ama 0736989534.
Nambari ya rafa ikiwa ni 0745143544.
Alo Tumaini. Alo Tumaini.
Halo.
Naam Beatrice. Tumsifu Yesu
Naam, tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele amina.
milele na milele, amina. Habari ya Orkunga?
Orkungu kwema sana. Tunamshukuru Mungu.
Naam.
Na huko kwenu?
Huko pia tunashukuru Mwenyezi Mungu ni kwema kabisa.
Amina.
Naam.
Sasa mimi naungana na huyo dadangu Jane. Kimbelembele ni mbaya.
Jamani, si kimbelembele, ameshindwa tu kuzungumza mwanakaka wa wenyewe.
Kama anaumia aendelee kuumia.
Yaani sasa utabaki tu umenyamaza hivyo.
Asante Beatrice, asante.
Ai, nianzaje sasa kumuuliza hapa? Aendelee kuumia mpaka siku ile ataongea, akifika kuongea aenda akatafute msaidizi sasa.
Asante.
Jamani Beatrice, hivi utaachaje? Manake huenda ametumwa. Ndo Mwenyezi Mungu kamtuma pale jamani, hawe sasa ndo wako sasa, unaachaje achaje vile?
Sasa mimi sasa nikianza kumuongelesha nitakuwa nimejipeleka sasa mwenyewe.
Hapana, kumuongelesha haimaanishi kwamba utamuuliza mbona umenipeleleza sana.
Asante.
Hapana, ni ile kwanza unamkaribisha tu ndiposa pia yeye apate nafasi ya kujieleza.
Siwezi mkaribisha.
Asante.
Jamani.
Hapana.
Ai, Beatrice. Yaani hivi mnang'ang'ana kabisa, yani yule mwanakaka wenyewe hivi wataka mwanakaka akose bibi? Kwa vile
Akose bibi kwa kupenda kwake. Yeye huko ni kupenda kwake. Mbona asizungumze?
Jamani si vizuri, si vizuri.
Hakuna cha si vizuri hapa.
Akija, yani kama umeshaona kabisa wewe, hata jamani, wewe muandalie tu mandhari mazuri, ajisi kabisa kwamba hapa naweza kujieleza. Unajua sasa watu, si kila mwanaume ana ujasiri wa kuzungumza.
Amekuwa akinifuatilia, kwa hivyo anajua anaweza zungumza.
Sawa tu. Halo Tumaini.
Halo Radio Tumaini.
Naam Mama Eric.
Habari ya leo?
Twashukuru tu wazima, habari ya kwako?
Nzuri.
Ni nzuri, tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele, amina.
Milele na milele, amina.
Huyo unamwombea Mungu amfungue mdomo.
Kwa hivyo sasa utamwombea peke yake, hata utamuongelesha kabisa?
Utamwambia kwani uko na shida gani na mimi? Hata usimwongeleshe vizuri. Unamwambia tu uko na shida gani na mimi, mbona mahali pote na kuona uko nyuma yako. Siongee uko na shida gani? Alafu unasikia hivyo ushamfungua mdomo.
Kwa hivyo sasa wewe utamuongelesha tu uweze kujua labda ana nia ipi.
Namsalimia alafu namuuliza kwani uko na shida gani, kila mahali ninapoenda na kuona.
Asante sana.
Amina.
Nashukuru sana. Mama Eric ameliweka tena vizuri. Yaani anamsalimia, alafu huwezi tu kujua mbona jamani kila ninapokwenda wewe wanifuatafuata, kwani umekuwa kivuli changu?
Umekuwa detective eti?
Nikienda hapa huko, nikija hapa huko, kwani wewe hivi kwani nimefanyaje?
Una shida gani na mimi?
Lakini wewe unasema kwamba hata kumuongelesha kabisa umuongeleshe.
Sasa nimuongeleshe Suzini, nitamwambia nini?
Unajua wewe unaweza kujifungia baraka, nakwambia.
Hakuna cha kufunga baraka hapo.
Mimi nakuongelesha.
Hakuna.
Mimi nakuongelesha. Wewe ukitaka kuongea ongea. Wewe ukishindwa sawa. Halo Tumaini.
Halo Suzi na msichana ulioko hapo.
Naam.
Halo.
Sasa mimi mama Lo nasema sikuongeleshi kwa sababu una mdomo, una akili na unataka.
Asante.
Jamani.
Tena ukichelewa chelewa utakuta mwana si wako, utakuta mwingine amewahi anaongea, utasemaje na wewe ndio ungeongea. Alafu kama mnajua mafumbo, kama ameshindwa kuongea, je, tukija kwenda sokoni atanunua? Ataweza kununua kama anaogopa kuongea kwa nini?
Aya, aya.
Je, tukienda akifika sokoni atanunua?
Asante sana mama Lao.
Aya.
Mnajua mafumbo nimekufumbia hapo.
Nimeshalipata tena vizuri kabisa.
Haya, ndio hivyo.
Asante.
Wacha nicheke kwanza. Wewe dadangu, ile fumbo utalifikiria wiki nzima.
Nakwambia ushapashwa tayari.
Mama Lao, mimi nampendea mafumbo tu, anakubwagia alafu anaondoka.
Anaondoka.
Wewe utafikiria kama mwaka mzima sawa.
Tafakari. Basi.
Lakini wacha nikwambie. Mimi naona kabisa huyu kijana akikuchunguza na umeshaona kabisa amekufuatilia. Jamani, hebu kwanza mweke tu kwenye mazingira mazuri. Wewe msalimie, zungumza naye, alafu muulize kabisa tatizo mbona umenifuatilia fuatilia sana?
Suzi, amenifuata.
Kwani shida iko wapi?
Amenifuata maana ameona kabisa kuna mazingira mazuri. Sasa mbona ashindwe kuongea? Amekuwa akinichunguza.
Hapana.
Huko ni kama kunichunguza. Basi ina maana ananijua.
Wewe unajua kama kuna wasichana ambao ni bomu.
Hakuna.
Wewe utamuongelesha sasa alafu akulipue.
Basi usipozungumza utajuaje ni bomu ama si bomu? Lazima aongee kwanza.
Mimi nakwambia hapa.
Lazima azungumze.
Sasa mimi nakwambia kwamba kule kumuongelesha Kuanza kuzungumza na utamsalimia. Alafu tu utamuuliza tu kwa ustaarabu, jamani kaka, ni vipi? Naona kwamba umekuwa ukinifuatilia fuatilia sana tu. Labda tatizo liko wapi? Unajua pale atafunguka, lakini mwingine anaweza kulipua bomu hapo, likalipua mpaka Mandera huko.
Lakini ametafuta mwenyewe. Ametafuta mwenyewe shida.
Jamani. Si shida.
Maana hakuna vile utakuwa unanifuatilia kila siku kila siku, unajua ninapoishi, ninapoketi kanisani, na kuona tu unanifuatilia maisha yangu. Pia mimi nitakasirika siku moja. Wafunguke. Tumekupata dada Susan.
Tengeneza mazingira jamani, maanake sio kila kuna wale ambao ni wajasiri. Watakuja wakwambie iko hivi na hivi na hivi, unajua bwana yeye iko hivi na hivi, sawa, utasikizwa. Kuna mwingine ambaye atashindwa kuzungumza. Sasa huyo naye ina maana kwamba kama anataka mke hataoa. Na ameshindwa kuzungumza, abaki single, abaki bachelor.
Itabidi aanze kuzungumza.
Jamani. Sio kila mtu hata ukienda kwenye mkao, kwenye mikutano huwa wanasimama kuzungumza. Ndio maana unasikia kwamba kuna watu wanaoteuliwa wa kuzungumza, huyu hawezi kuzungumza mbele ya watu.
Tumeumbwa tofauti.
Tumeumbwa tofauti. Jamani, kina dada tengenezeni mazingira. Mimi sina mengi. Mazingira yatengenezwe Lakini angalia unatengenezea pia nani.
kabisa. Tumekusikia.
Mingine unaweza tengeneza alafu hit and run.
Bas.